Ndugu zangu, ni siku nyingine tena nawaleteni kipindi chetu pendwa cha kujifunza mambo mbalimbali katika maisha yetu. Na leo nawaletea kipindi kinachosema mambo 10. Usiogope kuanza upya. Kila jaribu ni sehemu ya utatuzi katika maisha. Mara nyingi tunapita kwenye tanuru la majaribu mengi katika maisha. Malengo yanakwama kufikia, uchumi hausomi. Haya yote ni jaribu la mapito yako katika safari ya maisha yako. Kamwe ndugu yangu, usikate tamaa, kwa sababu kila jaribu limebeba picha fulani na kila jaribu limebeba kitu fulani. Ili ufanikiwe, lazima utatue tatizo ndipo uende kwenye mafanikio. Na ndio maana kwenye maisha, hata unapokuwa unasoma, kuna mitihani mbalimbali ambayo tunaifanya. Ufanya ile mitihani ni kipimo cha uelewa wako kwamba umeelewa. Na wakati mwingine unapofanya mtihani, huenda usikubaliane na matokeo. Una appeal au unarudia mtihani, tuseme hivyo. Unaporudia unawezekana kwamba siku ile ambapo ulikuwa unafanya mtihani haukuwa vizuri. Na ni maisha ndivyo hivyo yalivyo. Wakati mwingine unaweza kuwa kwamba njia iliyopita kwenda kwenye ule mfumo ulikosea, au ulichukua mkopo, mkopo haukuenda vizuri, ukautumia vibaya, basi ukafeli kwenye ile program, ukashindwa kulipa mkopo. Haimaanishi kwamba uache kukopa. Inamaanisha kwamba ubuni njia zaidi za kujiongezea kipato. Maisha yetu hapa duniani tupo ili tupambane mpaka dakika ya mwisho, mpaka tone la mwisho, ili maisha na njia ziweze kueleweka. Kukata tamaa ni dhambi ndugu yangu. Tambua familia yako inakutegemea, jamii iliyokuzunguka inakutegemea, madhehebu yako, dini yako inakutegemea, kwa sababu ili watumishi wa Mungu waweze kuishi pia unategemea utoe sadaka yako, utoe mchango wako, ili vitu viweze kuwezeshwa, mambo yaendelee. Bila kufanya hivyo ni vigumu sana kwa mambo mengi, kwa sababu unapokata tamaa unarudi parefu sana. Unaweza kuangalia tu umekata tamaa ukakubali, lakini tu kwamba unapambana ili ufikie. Na ndio maana unakuta kwamba hata padri wako, mchungaji wako, au ni shehe wako anakuombea sababu anajua ukifanikiwa taasisi yako itaenda, taasisi ile pamoja itaenda, kazi ya Mungu itafanyika, watu wataendelea kupewa elimu, semina, tuendelee kubaki kwa watu wa amani na maisha yetu yatafanikiwa. Lakini unaporudi nyuma, bidi uangalie watu ambao utakuwa umewakatisha tamaa. Kwenye maisha yetu yanaturuhusu kuendelea kubuni, kuendelea kuwekeza zaidi ili tufanikiwe zaidi. Lakini sasa leo nikawa nimekuandalia mambo 10 ya kupitia au ya kuzingatia ili kuweza kurudi kwenye njia mpya ambayo imetukumba au imetokea na kuturudisha nyuma. Jambo la kwanza tunasema dhibiti miemko na hisia mbaya. Unajua, mara nyingi unapita kwenye jamii ambayo ina watu wa aina tofauti tofauti. Inawezekana pale ulipo kuna watu wanakurudisha nyuma kwa kukatisha tamaa. Kwa kuwezekana haiwezekani, kukwambia haiwezekani, kukatisha tamaa, wewe umeingia huko unajua tu utafeli tu. Na wewe kwa kuwa akili yako ni nyepesi, unaona kabisa ili haliwezekani, unaungana nao. Watu namna hii ni kuwakwepa. Kuna watu ambao wako negative muda wote ni kuwakwepa. Na kwa sababu ukishakubali kuingia kwenye mfumo wao tayari utaanguka. Na ukianguka tayari umefeli. Ukishafeli tayari unapata matokeo mabaya, utashindwa kuamka. Lakini kama ushaona watu ambao wanakatisha tamaa, ni vizuri hao watu ukakaa nao mbali ili kutafuta watu ambao wanaweza kukupa matumaini mapya, njia mpya ili uweze kuinuka. Jambo la pili, unatakiwa uwe mtulivu. Utulivu utakupa vitu vingi sana vya maana na vya faida.
Utulivu utakuongezea subira, kwa sababu uwezekana kwamba wewe una haraka sana kufanikiwa. Unapokuwa na haraka sana ya kufanikiwa, matokeo yake utulivu unakosekana. Unaanza kuwa na papara, utaanza kuambiwa tumia gharama hii, tumia gharama hii uinue. Kumbe zile zilikuwa ni njia tu za wengine, kwa sababu wewe ulikuwa unaonekana una haraka, na wakaamua kukupitisha kwenye mfumo wao kidogo, ili na wao wanufaike na wewe. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba unatakiwa uwe mvumilivu, uwe mtulivu na uwe na subira, kwa sababu mafanikio yanahitaji subira. Na ndio maana kuna methali inasema subira huvuta heri. Jambo la tatu, uwe na uwezo wako na ujasiri. Unatakiwa uwe kwanza uamini uwezo wako na uwe jasiri. Usikubali kusema haiwezekani. Jinenee uwezo mzuri, mshirikishe Mungu wako, tenda kwa nguvu, sukuma, amini ninachofanya kinawezekana, amini ninachokifanya ndio sehemu yangu ya maisha. Anza upya, anza upya. Ukiamini uwezo wako utafanya. Lakini pale ambapo unapohamisha uwezo ukaanza kukaribisha idea zingine tofauti, lazima uzijue hizi idea nazoziweka hapa zina maana gani na zishai kufanya kazi, kwa sababu maisha siku hizi yapo kiganjani. Uangalia tu dunia inakwenda wapi, iko wapi. Amini kile unachokifanya kulingana na mazingira, kwa sababu kile unachokifanya kinategemea na mazingira unayoishi. Mazingira unayoishi ni haya, mazingira unayofanya kazi ni haya, yanahitaji nini? Kama ni wateja au kama ni biashara, lazima uangalie wateja wangu hao ni wateja wa Mbezi Juu au wa Makongo Juu au wa Mtwara au wa Lindi au wa Bukoba, au wa Kilimanjaro au wa Mara, au wao wanapenda nini? Bidhaa gani wanazipenda? Kuna bidhaa kulingana soko lililopo ndipo unazodili nazo. Ukifanya hivyo utakuwa umeendana na mazingira. Lakini ukitaka kwenda kwenye mfumo wako wewe, bidhaa za Dar es Salaam ukaziuze Mara, ndugu yangu utafeli. Inawezekana watu wa Mara wanataka majembe yale ya mkono mfupi au mkono mrefu, majembe mapana au yale membamba, au wanapenda reki au wanapenda nini. Kwa hiyo lazima usome soko langu hili naenda kuuza nini, au kama ni pembejeo nauza pembejeo gani eneo hili. Kwa hiyo ni vizuri sana uamini uwezo wako na uwe jasiri na kile unachokifanya kwa kufungua fursa ambazo zinatakiwa ziende kulingana na uwezo wa sehemu fulani. Unaweza kuwa jasiri alafu kitu unachokifanya ni wrong, lazima usome mazingira. Jambo la nne, amua kwenda mbele, songa mbele. Wakati mwingine unaweza kukaa sehemu moja, kumbe kule mbele mita kama 20-30 kulikuwa kuna fursa. Wewe ukakaa pale tu, kumbe kwa wateja walikuwa wanapita kule mbele, wewe umejificha huko nyuma, hakuna aliyeona bidhaa yako au hakuna aliyeona kitu chako. Nenda mbele, songa mbele, wafuate kule walipo, naamini kwamba njia itafunguka. Jambo la tano, tafuta taarifa zaidi. Tafuta information. Unajua maisha ya sasa hivi ni information. Yaani wewe unapaswa kuzisoma hizi fursa, hizi upate information ya kitu fulani, alafu iface, itafutie njia, ni kitu gani kiko hapa, nifanye nini ili nifanikiwe. Sasa unapokuwa umejifunga sehemu moja, utafute information, utafute fursa yote, uangalie chochote kilichopo mbele, ni vigumu sana kufanikiwa. Kwa hiyo unapofanya vitu kwa mfumo kulingana na mazingira ya kisasa yalivyo, yanataka nini, dili na upande huo. Amini kwamba njia zitafunguka na utaona mafanikio. Jambo la sita, jitawale. Haijalishi umeanguka toka umbali wa juu, wa chini au kwa kiasi gani. Unaposimama kwenye mfumo na ukaanza kujitawala kwenye mfumo ambao unatakiwa, unafungua njia ya kujenga kujiamini. Unajenga njia ya kupata elimu zaidi, kwa sababu unapojitawala Unaruhusu watu wakufuate, wataki kujifunza kwako, wataki kujifunza kwako, wataki kuona unafanya nini. Kwa hiyo unavyojitawala, unaweka nguvu zaidi katika majukumu yako unayoyafanya. Jambo la saba, punguza madhara zaidi. Wakati mwingine kwenye kazi yako au kwenye fursa ulionayo kuna madhara unayoona, lakini wewe ukawa hauzingatii. Usipozingatia yaya madhara yatanifikisha hapo, utaanguka. Bidi uyaangalie haya madhara nayoyaona haya yataniangusha, nifanye nini ili ninyanyuke? Jambo la nane, ikabili changamoto iliyokuangusha au changamoto iliyoko mbele. Watu wengi sana wanazikimbia changamoto. Changamoto unapoiona haupaswi uikimbie, unatakiwa uitatue. Unapoitatua inakupa njia sasa ya kuweka njia yako ambayo unaiona sahihi. Lakini unavyoiona changamoto ukaikimbia, unarundika mlima ambao utakusumbua na utakutesa. Ni vizuri kumulika na kuona vitu ambavyo vitanisaidia kwenye kutimiza majukumu yangu na kuondoa wasiwasi ili kuweza kufikia malengo ambayo natakiwa nifanye. Jambo la tisa, fanya mawasiliano kwa ufanisi zaidi. Uwezekana anguko ambalo linakuja au lililokutokea na unataka kukata tamaa, kulikuwa na kutokuwa na mawasiliano yenye ufanisi. Kupata information ya uhakika, kupata taarifa hizi za uhakika, Kupata product knowledge yako unayoifanya, kuielewa product knowledge, material unayotumia yana faida gani na hasara gani, ili uweze kuelimisha wale user. User akielewa product yako, na imani kwamba hutafanikiwa kwa sababu ataipenda, ataitumia. Namba 10, tambua vikwazo vinavyokukabili. Kuna vikwazo vinavyonikabili mara kwa mara. Hivi vikwazo nishavitambua, natakiwa nivitatue, natakiwa niviondoe, natakiwa nivipunguze, ili ile njia safi ipate mafanikio. Njia iliyo safi isipopata mafanikio, ni vigumu kufanikiwa. Niwashukuru ndugu zangu kwa yote haya mazuri ambayo yapo, lakini niwaambie tu kwamba hakuna changamoto isiyotatulika. Jibu unalo mwenyewe. Jibu la mafanikio unalo mwenyewe. Njia ya mafanikio unayo mwenyewe. Makubaliano ya mafanikio yako wewe unayo mwenyewe. Kwa hiyo usikate tamaa, ongeza juhudi, pambana, kazana, tutafika malengo. Na usiogope kuanza upya pale unapoona kuna changamoto. Anza upya, anza upya, usiogope. Katika maisha kuanza upya ndio sehemu ya uhakika zaidi, kwa sababu unagundua kwamba kuna makosa niliyafanya hapa nyuma, natakiwa nirekebishe. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuruni sana, karibuni sana kwenye channel hii, inazidi kuwaletea mambo mengi mazuri ya elimu ya jamii. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Karibuni sana, usirudi nyuma. Tunategemea kwamba utaelimika na utawasaidia wengine, utaelimisha wengine, utawaweka sawa. Tunaamini kwamba wakikaa sawa, jamii itakuwa sawa. Asante sana.